Crown Media. Asante sana 92.1 pia unatusikiliza live kabisa kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Na Dullah tayari amefika humu ndani eh?
Yeah man.
Amefika bwana, atatuambia Madi. Bwana, kuna wasanii wengi sana ambao hawajatoa ngoma.
Mikogo mingi, kwanza hiyo gari ungeona ilivyopimpiwa yani.
Yaani
Yule jamaa umemlipa hela yake?
hivi ngoja, kwani Dullah?
Au ndo tumefanya bata trade Dullah?
Ngoja kwanza, subiri kwanza Dullah atuambie hivi.
Ile gari.
Kabla hujasema, lazima nimpe mtu maua yake. Mimi napenda sana art ya Dullah. Yaani kwenye kesi ya uandishi, yani ana dunia yake.
Niona pale gari jamani.
Sio, unanielewa?
Kabisa.
Hujaniwashia mic mzee.
Mic iko on, ni wewe tu.
Blaza Diomi, kwanza nashukuru sana.
Na sasa hii ina utaratibu, ndo maana shida.
Kwanza mbona kama ofisi na manyanyaso?
Kwa sababu ni ofisi hii, sio bili ya hali.
Ndio maana nilipofika niliuliza hali yupo. Nilijua kuna treatment nitaonesha sio nzuri. Mimi manyanyaso sipendi.
Ah, kweli. Haya basi sawa. Haya tuondoke.
Sasa kilichokuwepo bwana Blaza, bwana Diomi, kwanza nashukuru.
Ah, ulikuwa unamwambia Diomi.
Unajua mimi kwenye swala zima la Singeli, mimi najua mpaka ujuzi unaomba tujuane.
Wakati wamesema sasa hivi kwamba we sio tena king. Si nimeona, kwani wewe huoni? Wewe mwenyewe si umeona?
Nani anasema?
Ah, wewe hujapita kwenye Instagram ukaona kwamba watu wameweka top 5 ya watu wasanii wa Singeli waliofanya vizuri 2025?
Unazungumzia yule aja?
Mimi nimeona, mimi nimeona kama walivyoona watu wengine.
Yule ni mweu, yule nilimwambia ukweli, nasema Almando ndo best mchambuzi wangu. Wakamaindi wakaanza kunishambulia. Wala wataniua hii wiki. Eti kamtia Mama Amina mimi sipo. Akantia wanyongeza. Yule aja yule ni mweu.
Ah, Diomi kuna kitu kakiongea pale ulikuwa unamjibu.
Ndio mimi nashukuru sana kakaangu. Hicho kitu ambacho nipo nacho, naweza nikasema hakuna kwenye Singeli hata Bongo Flava. Sitaki kuamini kama kuna kiumbe kinafikiria kama mimi. Si unaelewa mzee? Sitaki kuamini hicho kitu. Kwa sababu nyimbo zangu zilizokuwa ndani ndo noma zaidi kuliko hata hizo ambazo watu wamezisikia. Umeona? Kwa hiyo yani nikikaga sometime nikichungulia naonaga au ni tu albamu. Kwa hiyo hiyo mimi naweza kusema, siwezi kusema ni talenti, hiyo ni kama karama tu Mungu amenipa. Kwa sababu kuwaza kitu kama hicho, hiyo ni nje ya box kabisa. Na wala haikuwa kwenye plani yangu ya kuitoa, ila nilipiga tu story na Madii. Baada ya story nikajikuta natengeneza wimbo wa aina hiyo.
Kwa hiyo hapo umesema kwamba kuna ngoma ambazo ni nzuri kuliko hii ambayo umetoa. Kumbe ya Madii ilikuwa haipo kwenye hiyo stock. Yaani baada ya kuzungumza ndio ukapata hiyo idea.
Hiyo nyimbo, hiyo ni nyimbo ya ghafla.
Okay.
Hiyo nyimbo ya ghafla imerekodiwa mpaka saa 10 ilikuwa haijaisha. Watu tukalala. Yaani producer ndo akaniambia ndugu yangu nimechoka. Nakumbuka nilikuwa mimi, watu ambao wameshiriki huo wimbo kutengeneza.
Yeah.
Nilikuwa mimi, alikuwa nani Kenny producer, alikuwa mtu mmoja anaitwa Saidi Saidi, ile cheka tu. Ukitoa Saidi Saidi unaona wangu anaitwa Mazegere Boy, alikuwepo. Umeona bwana? Na kuna warembo wawili watatu walikuwa kama wanapiga vitikio.
Ni mavitikio.
Hatuwezi kukaa kinyonge, hatuna ujinga huo.
Oh yeah. Oh.
Hatuna ujinga huo kwa kweli.
Sasa
Hapo hapo nataka nifahamu tena ngoma gani nyingine ambayo ilitengenezwa kwa ghafla kutoka kwa Dullah Makabila kama hivi ambavyo ni Madii?
Wewe furahi. Ile nali kwa ghafla. Ilipiga ile usoni.
Okay.
Uniambie upande wako wa ubunifu na kuambia nini? Upande wa utunzi nadhani hiyo haina doubt, yani kila mtu anajua wewe ni mbaya. Nataka nije kwenye unyumbulifu. Unajua kuna zile wanasema mambo yanabadilika. Tunasikia kuna watu wanafanya singeli, sijui singeli piano, kuna watu wanafanya nini? Yani unasikia ile beats lakini kuna namna kama kuna vidokezo vipya vimewekwa vikiwepo kwenye singeli na vitu kama hivyo. Ila Dullah Makabila story zake tofauti. Beats huwaga anakaa kwenye ile ile roots za singeli toka day one. Haujawahi kutamani kubadilisha kuswitch kwenye beats za tofauti ambazo watu wana switch kwenye singeli?
Kuna kijana nimekuja naye kama umemuona kwenye gari bwana. Wapo kama wawili. Wale wapo kwa ajili ya kuni update tu. Na kuna update kwenyewe ni verse moja, baada ya hapo namaliza mwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu najua kipo kwenye muziki. Katika kitu mimi natamani kwenye maisha yangu ni kuimba mapenzi sana. Ile Mwajuma usiniache, Mwajuma nakupenda. Lakini sasa ukiangalia unakuta mbona hii sio dunia yangu? Mbona hii inipi heshima? Yaani mimi kufanya kitu ambacho hata wewe unaweza kufanya, naona utakuwa uniheshimu wewe. Inabidi nifikirie wewe mwenyewe ukiona useme du, ndivyo nilivyo. Kwa hata idea ambazo naziruhusu kwenye ubongo wangu ndio za aina hiyo. Yaani mimi napataga idea hizo mzee.
Yaani mimi nina uwezo hapa sasa hivi mkanipa dakika 10, 10 msizidishe hata moja. Mkaniambia Dullah, hebu sikiliza mwanangu. Hebu ukienda ukirudi izungumzie labda Ibangili. Hii hapa imeitungia verse Ibangili ya bibie.
Bangili ya Lesa.
Na nyimbo inaiti hapa hapa studio hii Bangili. Niamini mimi kaka. Yaani nitaandika vitu ambavyo nyinyi wenyewe mtasema hii kweli kipo, lakini hatujawahi kukifikiria. Ndivyo inavyokuaga.
Oh yeah, mimi nataka tuanzie hapa ambapo weekend iliyopita Jumapili Ali alikuwa na show yake Mwanza. Na wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa pale. Ukashare picha na ukanitagi mimi, ukamtagi pia na 16 namba. Mimi pale kwenye comment niliandika kama ambavyo watu tunataniana. You know, mimi na Dullah tunataniana sana kwenye vitu vingi.
Yeah.
Lakini kuna watu wakawa nao na maono tofauti. Tunapenda mbona mmoja hivi au huja appreciate
Lazima wakushangae kutana na tajiri. Lazima wakushangae.
Wao tu ndio wanakuona wewe tajiri. Unanielewa?
Mimi ni tajiri kweli.
Sawa, mimi nitajua.
Mimi kwanza tupeleke sawa hapo. Mimi nina kipato.
Sawa.
Sawa, tupeleke sawa hapo. Kama mmeshindwa kupeleka sawa, interview iishe hapa hapa.
Ni tajiri una kipato.
Kama tunakubali kwanza tukubali kwanza mimi ni tajiri.
Basi okay. Sawa, haina shida. Tajiri mwenye kipato. Natamani kujua ukweli wa wazi. Dullah, zungumza wazi. Ulisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa ajili ya kwenda kuitazama show ya Alikiba, ama ulikuwa na vimeo vyako ulikutana navyo huko jukwaa, baadaye ukaja kujua Ali yuko Mwanza Jumapili hapa, kwa ngoja niende kama kumsupport? Na ndicho ambacho mimi swali langu nilikuwa nakuuliza hata kwenye ile comment. Ni kwamba ulisafiri direct kutoka Dar mpaka Mwanza kwa ajili ya event
Sasa hapo bro. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitendo cha mimi kutoka kwenye show yangu, mimi nilikuwa nina show Mwanza. Tulikutana na Ali Mwanza.
Mwanza pale pale.
Ngoja sasa. Kitendo cha mimi kutoka kwenye tukio langu kwenda kwenye tukio la Ali, kwanza ile peke yake ni love tosha. Kwa sababu kumbuka wale waloniita mimi na walomuita Ali huenda wana upinzani.
Wana chemistry au upinzani.
Sio, naelewa vizuri sababu zote sisi za biashara. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutoka maana yake nimeriski upande huu. Sio, naelewa. Sijui wale watu watakuwa wamejisikiaje, labda watakuwa wamenimind au vipi. Kwa hiyo ile peke yake ni love, yani haijalishi kwamba ulikuwa Mwanza, nilikuwa Dar, wala nilikuwa wapi. Kuna mtu anatoka Dar es Salaam anaenda Iringa, na Iringa kuna mtu anapiga show na aendi kwenye show wala nini. Kwa hiyo inatokeaga hivyo.
Yes.
Yaani mimi sitazamii kwamba nilikuwa Mwanza nilikuwa wapi. Kitendo tu cha kutoka nilipo kwenda alipo hadi, sababu kuna umbali pia. Tulitumia kama nusu saa hivi kwenda huko na tulikuwa mwendo kweli kweli. Tukaenda tukatazama show, baada hapo nikatafuta riziki, nimeona mtu nimeendana naye, nikaondoka zangu. Sio, naelewa mzee. Kwa hiyo
Yaani ukatafuta riziki kwa maana ukapata mchumba pale pale Mwanza kwenye event.
ndio riziki zenyewe kaka yangu hizo.
Aha.
Unajua sisi, unasikia? Mfano mimi sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sivuti shisha. Nikishamaliza show kaka, nikaagiza msosi nikashiba. Benki yangu mzigo umeingia kaka.
Unachofikiria tu ni
Hakuna nachowaza zaidi ya tendo. Yaani ile straight kabisa.
oh.
Kuongea ukweli.
Tusiongopeane.
Kumbe ndio maana basi ulisema wapi Pemba ni pagumu sana kwenye kupata hao warembo.
Ni Pemba, we Pemba. Yaani Pemba kumekaa kama ukizula kidogo tunamwona mtume. Yaani jinsi kulivyokaa Pemba. Kule sipataki.
Kwenye ile ile post ambayo Traveler anaiongelea, Dullah aliongea pale kwamba wasanii sometimes ni vizuri sana kutoka kwenda kwenye show za wasanii wengine. Kuna vitu unakuwa unajifunza pale na inakujenga wewe kama msanii.
No, sio wasanii.
Umeelewa?
Huyu kaja nielewa. Nilisemaje? Kuna wakati wasanii inabidi tukawatazame wanamuziki. Mzee.
Kwa kuna wasanii na wanamuziki.
Samani. Na wanamuziki.
Of course, mbona iko hivyo?
Naomba nitengue kauli. Alisema kuna time inabidi wasanii waende kwenye show za wanamuziki, kuna vitu watajifunza.
Tukajifunze baadhi ya vitu.
Umeelewa?
Yeah.
Kwanza kabisa ulisema ulichojifunza, utulivu, namna anavyofanya show yake na vitu kama hivyo, lakini kubwa ulichokisema ni kwamba unashukuru Mungu hauimbi mziki sawa na Alikiba kwa sababu ungekuwa unatia vichekesho, bora yako unaimba singeli. Umeelewa? Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Mimi nashukuru niko na engo yangu. Kuna namna tu, kuna namna unavunjika moyo kwa sababu mimi kuna vitu nafanya, kuna madogo wa Singeli wakiniangalia wanaona, si unaelewa? Sasa ni mbaya akiwa mshikaji wangu, mbaya zaidi akiwa anipendi. Si unaelewa? Mtu akiwa akupendi, afu ukiwa unafanya vitu noma, unazidi kumstress kwamba da, bwana jamaa huyu. Si unaelewa? Kwa hiyo Mimi nashukuru tu na upande wangu ambao kwenye upande wangu naona nafanya vizuri. Nina tuzo zangu 5 za uimbaji bora. Simeelewa. Kwa hiyo nashukuru. Ila kama ingelikuwa hivi, wewe umemwaza mwamba aliyekuwa hapo kategori moja na Michael Jackson kwenye kugombea tuzo, umemfikiria mwamba, unaweza kuona mbona kama vile Mungu ameamua kunieleleza. Simeelewa. Kwa hiyo kuna vitu ukikutana navyo unashukuru Mungu kwamba siko kule. Sio, unaelewa vizuri. Mimi nilishuhudia hali akiwa anafanya show. Kuna wasanii mimi wakiwa wanafanya show na enjoy kuwatazama. Nimeshuhudia hali. Kuna mtu anakaa aitwa Mopao. Mopao akasiriki amue kuimba kakaangu. Kwanza Mopao anaimba nyimbo ya mwanamke, utafikiri yeye ndio mwenye wimbo kaibiwa. Nilimsikia aliimba nyimbo ya DJD na kuambia ile. Mopao alichapa ile. Kuna siku nilikuwa sehemu kwenye show. Unajua watoto wa hali hao wana majungu sana. Tulikuwa kwenye ukumbini. Sitaki nieleze nani alitoka kuimba. Oya, nilichokuja kugundua mtu yote akiwa na hali anajivika ule wa Alikiba kwamba mimi niko na hali. Si umeelewa? Sijawahi kuona mtu kwa wasanii hawa wa Alikiba, labda Abdu, waliobakia sijawahi kuona mtoto wa Alikiba akawa haujui muziki. Yaani huenda ikawa haujui kweli, ila yeye
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Abdu Kiba inawezekana ndo kawa hujui.
hujanielewa. Yaani inamaanisha Abdu Kiba hanaga habari za kujiona yeye noma wala nini. Ndio maana Abdu ugomvi wake mmechanganyana kwenye bebe, sijui umemwibia nyimbo, hana muda. Abdu Kiba anaga.
Abdu Kiba ugomvi wake ni?
Abdu ana ugomvi huo.
Abdu Kiba ugomvi wake mkubwa ni upi?
Mtafutie Abdu Kiba mtu ugomvi alogombana na mtu kama kaibiwa wimbo.
Ndo anasema ugomvi wake mkubwa ni?
Ni vile si ume DM, kashika simu ya mpenzi wako ndo DM. Hapo kitawaka. Nimetoka kumchapa voice jana Abdu.
Okay.
Naambia kaka huyu mbona bado mdogo.
Kwa hiyo ukiachana na Abdukiba.
Waliobakia sasa vijana wake. Ile siku bwana nilikuwa mimi, alikuwa Keituga, Vanillah alikuwepo kwani?
Hapana.
Vanillah alikuwa bado. Ndio alikuwa nafikiri alikuwa anatafutia gari ya da. Alikuwa bado mkoani. Sasa alikuwa ametoka kuimba huyo msanii alitoka kuimba sasa ndio siwezi kumtaja. Yeye alipotoka kuimba hawakusema kwamba kafanya show mbaya. Huyu Keituga akaniambia tu, unajua Dullah, hamna kitu kigumu kama kuimbia wasanii wenzio.
Kitu kizito sana.
Wala watoto wale ndio wanafiki. Alafu baadaye akaja akapanda nani? Mopao. Sikiliza muziki sasa. Mopao amefocus, sikiliza muziki.
Keituga anakwambia wewe.
Kwa hiyo ni madogo fulani na wakubali confidence yao ni kubwa sana. Yaani Keituga confidence yake ni kubwa sana. Yaani changanya hali sijui Abdu na nyinyi wote mliopo humu. Yule baba na confidence. Keituga. Awe. Keituga nyimbo ikianza tunakwambia nyimbo mbaya. Yaani ndio kwanza producer anafungua na vinanda.
Mchizi wa UK.
Namkubali mwanangu sana. Napenda confidence yake.
Noma sana man.
Naye.
Dullah Makabila yuko ndani, mtumishi wa serikali exactly.
Yeah.
Dullah post yake moja hivi ameiposti hapa Lesa chap chap, anasema hivi, alafu wewe ndio unafanya naonekana najichubua na brand yangu inaharibika wakati siku ulio siku uliniuzi okay, siku ulioniuzi wopa ulioniuzia okay, ulioniuzia wosha nikakuuliza mapema ukasema inang'arisha tu.
Uloniuzia. Wosha.
Na hapa mtu aliyempost Dullah alimwandikia ujumbe kwamba amemponza anaonekana ajichubua ni Jacqueline Wolper. Nadhani anauza pia mambo ya vipodozi vipodozi na nini.
Yeah.
Yani skin jamani, ukijitekea
Yeah. Kwa kaka ni kwamba unanunua vitu unapaka usoni hujui vinaleta reaction gani we aso mwilini so usoni.
mwilini sio usoni. Kwa sababu tunamwona na rangi moja, tunataka tujue
Yaani mimi kuna kitu najiuliza, kwani muziki wangu unahusiana nini na rangi yangu?
And sasa sometimes unapokuwa msanii watu pia wanahitaji
Unahusisha,
maisha yako
wanahitaji vitu vingi kutoka kwako. Unanielewa? Mtu anataka kuangalia ulichovaa, huenda akaenda kanunua akavaa, dressing, nywele zako jinsi ilivyo, mtu mwingine akatamani kama Dullah anatamani kuwa hivyo.
lakini ameposti pia kaka mwenyewe.
Mimi Jackie Wolper ananiuziaga zile wanaziita zile
Vipodozi vyake.
zile oshe nini sijui Dominic sijui zile.
Tutumie vipodozi.
Mimi naweza nikataja, mimi ni balozi tayari. Kwa namna ambavyo vimening'alisha, nikamwambia Jackie tuingie mkataba.
Akaniambia sawa. Kwa mimi nitakwenda kama balozi, kwa mnaona najichubua nitaendelea kuchubuka mno. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaambie nyinyi vijana. Jana niliongea kwenye interview, narudia tena leo. Huenda mimi ilibidi niwe mweusi, lakini mzunguko wangu wa hela hauniruhusu kuwa cheusi mangala.
Si ndio?
Yaani mimi hapa, kwa sababu mimi kwenye singeli mimi sipati hela, mimi nina hela. Kuna mtu anapata hela. Unapata leo, watu wanakusikilizia na wanakujua matumizi yako baada ya wiki utoboi. Yaani hela kama zinapita. Sio, unaelewa vizuri.
Okay.
Sasa mimi hazipiti. Ni makao makuu haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la kuwa mweupe mimi jamani ni kwa sababu nakula kwa wakati, maisha yangu mazuri, sina stress ya aina yoyote. Yaani niko sawa kabisa.
Haya.
Mimi Dullah, yeah,
Kumekuwa kuna pressure kubwa jamani ya sisi wanadada kubadilisha. Kama hivyo ambavyo umesema mzunguko wako wa pesa haukuruhusu wewe kuwa Cheusi Mangala. Kumekuwa kuna pressure kubwa sana ya wadada kama sisi kuweza kubadilisha mionekano yetu, kuongeza kama manyonyo kidogo, hips kidogo na vitu vingine kama hivyo. Wewe unaweza kudate mtu ambaye amejirekebisha au ameongeza maumbile yake kwa namna ambavyo anaonekana, kutengeneza muonekano wake?
Inategemea. Inategemea nimempenda wakati gani. Kama nimemkuta labda manyonyo yake makubwa nimeyapenda, mimi huwa sitaki atoe, nataka wewe vile vile. Hivyo mwanamke nimedate naye ana manyonyo makubwa na akawa kama anamtia unyonge kwamba da na, yani naonekana kama vile yani watu kama wanambeza.
Yeah.
Lakini mimi ndio kitu kilichonichanganya. Nikamwambia ukifanya ngamba kabisa, ukishajua kabisa umetoka, umeenda kufanya hiyo surgery.
Surgery, yeah.
Yaani ukiwa unaingia kwenye kile chumba, futa namba yangu ndio uanze hilo zoezi. Kwa sababu ukirudi mimi sitokutaka tena.
Tena.
Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama nimekutana naye amejitengeneza, amekuwa vile ambavyo mimi napendelea. Sawa, mimi nafanya.
Kina Rindima pale Kinyamwezi kabisa bila shida yoyote ile. Hii ni Crown FM, unasikiliza on your radio 92.1. Tuko live pia kupitia YouTube channel na kuna watu ambao wanatusikiliza kupitia Radio Garden na Radio Box au vibana Kinyamwezi duniani kote. Wao wanabofya tu alafu Kinyamwezi tunaenda hivyo kiroho safi. Dullah Makabila aka Madi yuko hapa na nilisema ni kijarudi Madi Madio Snyder. You know what I mean? Kwa hiyo Dullah Makabila nilisema tukirudi bana nitakuwa na vitu kama vichache hivi kwa sababu tutaiba time yetu. Hii ni time ya international. Sasa kwa heshima imefanyika kwa heshima kukopa hizi dakika ili tuweze kwenda sawa. Moja, nimekuona wakati umekuja na gari yako muda fulani hapa na kupokea muziki ndani ulikuwa unalia ni finale. Tena umeweka sauti kubwa kiasi cha kwamba na hizi hata watu uliopishana nao hapo wanajiuliza, bwana huyu Dullah mbona kama ni sasa ni vita sasa. Lakini pia ukiachana tunapo umekaa kwenye kiti alafu ukawa unacheza. Nitamani kujua nini ulikuwa una kiaddress. Finali kwa sauti ya ukubwa, lakini pia makeke na mbwembwe nyingi, au ni kwa sababu tumeingia kwenye jengo la Alikiba?
Amna. Ni nyimbo kali, ni nyimbo kali na mimi huwa nasikilizaga nyimbo nyingi tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti. Ya, kwa ile ni moja ya ngoma ambayo ipo kwenye playlist yangu.
Okay.
Ya.
Hivi Madi mmeshaongea biashara kwa sababu gari kulipamba picha za Madi namna hiyo, it's yani ni free, inaitwaje hiyo? Publication PR, free PR fulani hivi ambayo umefanya kwa Madi. Hebu nieleze ndugu yangu.
Kweli nimetumia gharama na nini, lakini niseme tu kweli bro. Madi mimi hajanituma.
Na huyu ni dada Lesa, sio bro.
Nisikilize Lesa.
Nakusikia.
Madi hajanituma kabisa.
Okay.
Wala hakuna biashara yote inaendelea kati yangu na Madi. Ila kuna kitu kilinifanya nikasema ngoja nimtumie Madi. Mimi Madi ninamfahamu miaka 10 nyuma. Toka hata sio star. Yaani pale Tip Top ambapo ndo marehemu Abdu Bonge wakina Babtale, Babtale anaanza kujifunza umanager.
Yeah.
Sawa, Babtale anaagizwa bwana chukua CD nenda na Diamond huko. Sasa leo nendeni hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko pale naona harakati zote.
Naona wakina Fela, wakina Abdu Bonge marehemu, naona wakina Pingo na Denso, nawaona wakina Kasimu Mganga Tundamani. Nilikuwa ni mtoto pale maskani.
Wa Tip Top Connection.
Kwa hiyo Madee alikuwa ananifahamu kama dogo tu ambaye ataniita, atanipa hela, bwana kanunue kitu fulani au kanunue hichi. Yani alikuwa ananituma tu, yani mdogo wao mtaani. Kilichokuwepo, kuna tukio lilitokea. Kuna dem bwana nilikuwa nazungumza naye nionane naye. Kumbe dem bwana katumia simu ya bwana yake. Kwa kipindi ananielekeza niende, kumbe kwa chini ya ulinzi. Sasa mimi machale tu akanicheza, nikamwambia njoo hapa maskani utanikuta. Kipindi hicho namuita pale maskani, ndo Blaza Madee yuko pale ni. Kwa hiyo kweli wakaja masela pale kama saba hivi. Piga piga, wamekuja na mapanga afu watu wa kazi wala nini. Vibisho tu vioni tu vimekula vitu sababu bapa bapa mna hata cha maana.
Ya wauni fulani tu wamejipanga.
Mwisho wa siku mwanangu nakuja kushtuka hivi. Naona ile movement ya kupigwa imekata. Kaona Madee wapigisha magoti wale madogo wote. Sasa mimi kilichonishangaza, kwa sababu wanavyojua mimi masela hawafagilii ujue wakishachafukwa.
Yeah.
Kilichonishangaza kwamba Madee watolea bunduki, mbona wametulia?
Yeah, imekuwa easy sana.
Kwanza wengi, alafu wana silaha, alafu wametulia vipi? Yani kisa Madee tu, sio kweli. Kwa mpaka leo hii hata nikijiuliza Madee alifanya kitu gani mpaka wale wakapiga magoti yote. Alitoa bunduki, aliwatisha kwa maneno, vipi sikuelewa. Lakini kile kitendo cha Madee kutoka alipotoka akaja pale kunisaidia, mimi kilinifanya nikaona kabisa da na deni kwenye moyo wangu. Yani bro kanifanyia kitu ambacho sikutegemea. Ukizingatia mimi sio star, ni dogo tu mtaani, alikuwa anaweza kuniacha. Nilitegemea tukio lile labda ingekuwa dogo janja Tundamani angesema okay, anamtetea star mwenzie. Lakini mimi nilikuwa najiona sina maana yoyote, sina thamani, ila kupitia lile tukio ndo nikajua da bro kumbe ni mtu fulani na roho ya tofauti ya.
Ya utu.
Kwa hiyo ni hicho tu, ni brother ambaye ameonesha upendo kwangu, na sio kipindi hicho tu, mpaka kipindi hiki ambacho nimeshakuwa star. Anaweza kupigia tu, oya dogo lao uko wapi? Naambia mimi niko sehemu fulani. Njoo basi sehemu fulani tukale. Sinajua ile. Sema sasa Madee unajua sio mtu wa picha.
Oh yeah.
Kwa mtakula mtaondoka basi. Ukimwambia nakuja na fulani, ah sio mwanangu huyo.
Anakataja juu kwa juu.
Au sio mwanangu sasa. Anasema mwanangu najiga kwamba ah mimi simzimii huyo.
Yuko black and white.
Yaani simzimii maana yake yani simkubali yani.
Yeah, safi.
Mimi simzimii huyo, ndo anasemaga hivyo.
Asa mimi kuna jambo nimelisikia, baada ya kulisikia na mimi nikajaribu kuwa nafanya utafiti wa kuweza kujua kama ni kweli ama la. Kuna stories hizi ambazo zipo, nafikiri tumeshazisikia kwamba sasa hizi wasanii wanatafuta watu wa kuwaongelea na nini, kama hivyo media personalities, presenters na nini, unanielewa bwana, watu wanazungumziwa na nini. Nikaambiwa bwana na Dullah Makabila naye pia saizi sababu ameachia join na Dullah Makabila anataka kukaa pale, yani anaona kama mmemsahau.
Kwanza kabla hujaendelea, unajua wewe una shida moja. Wewe una shida anazunguka zunguka.
Tulia. Tulia nikulete.
Travela wewe nenda straight. Unajua Travela wewe na mimi hapo tutapishana kwenye hilo. Unajua mimi nimenyooka sana. Mimi hata mtu ukitaka kunisema usinizunguke zunguke, wewe sema bana Makabila hana ukingi wote.
Basi ni kweli kwamba umelipa hao wachambuzi ili waendelee kukuzungumzia wewe, uendelee kuwa relevant.
Umeelewa sio? Sawa. Hapo hapo naomba niongee basi. Bro. Majina mimi nawataja?
Sasa hatuwataki wataje majina.
Hapana. Mimi nataja. Mimi nataja, hamtaji nyinyi.
Wewe usiwataje.
Nataja mimi. Kwani sinataja mimi ama nataja nyinyi? Shida iko wapi?
Yaani Dullah, sikiza. Katika kuweka mambo sawa bayana.
Hapana, ama mambo yako sawa sasa. Kwa nini mnampindisha pindisha mambo? Issue iko hivi, nisikilizeni. Mimi nachokumbuka, niliona brother amenisifia Albando kwenye kuhusiana na wimbo wangu. Nikasemaje, huyu ndo mchambuzi ambaye mimi namkubali, hana upande, na kiukweli mshikaji kweli amenyooka. Hata yani hanaga kusema labda mimi timu fulani. Lakini kule kina haja sisi mama Nazareth tunaposema mbona kama tafuta kazi kwenye media hawa. Yaani kwamba wamechagua kabisa upande yani. Kwa mimi wale kwangu wale ni wehu tu. Na hata wenyewe nawaambia wale ni wehu, wale ni wachambuzi mavi. Si mnanielewa?
Vipi kama yeye Armando asinge kusifia wewe, labda angekukandia, ungempost?
Ni sawa kaka, mimi napenda kuwekwa kwenye mstari.
Ungempost?
Yaani iko hivi, mimi ukinikosoa kwa ajili ya kunijenga naona kabisa da brother wewe amenikosoa. Ila mimi ukinikosoa kwa chuki yani naona kabisa da brother hapa amenikosoa kwa chuki. Kwa wale ni wana tu fulani wamepata tu vikamera vyao na vimeza wanatusumbua vipi.
Haya bwana Makabila.
Kuna story moja, watu wanasema Dullah Makabila Na Alikiba ni marafiki sana, wako close, lakini hatujaona collaboration yoyote hadi sasa hivi. Lakini kwenye uchambuzi wangu kupita huku na kule, nimepata story kwamba Dullah Makabila na Alikiba ilibidi wote mfanye ubuyu. Ubuyu unasikia Dullah Makabila alikuwa miongoni mwa wasanii ambao ilibidi wafanye.
No.
Imetokea nini haujafanya sijajua, utatuambia hapa. Lakini ni kweli hizo story na ilikuwaje haukuhusika kwenye ubuyu?
Kweli hiyo story ipo, ni ya kweli. Ila mwisho wa siku labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kama ipo ipo. Mimi sio hali, natamani kuimba na watu wengi sana. Sana sana. Afu Bongo Flava ndo kama sina bahati nao mwanangu.
Kwa nini?
Basi tu imetokea sasa sijui. Kuna muda mpaka nataka nichukue jina lake nipeleke kwenye visomo, lakini naona nitajisumbua.
Jina la huyo msanii.
Huyo hali, yani msanii vipi kwani nizunguke babu? Bosi wenu yani.
Unataka umpeleke kwenye msemo.
Mimi nishatafuta sana majina yake matatu nimeyakosa. Tena nilikana abu siku moja.
Mbona anajulikana? Si Ali Saleh Kiba.
Acha ni ujinga jo. We! Hapana, hapana.
Kuna lingine.
Kaka, huyo mzee dua lake siku hizo kama ningekuwa ni kweli.
Tatu.
Mbona vitu vingewezekana? Kwa hiyo ukiwa nasikiza basi.
Kwa hiyo ushajaribu kwenye hilo likashindikana.
Au majina ya uongo nishaingia sala, nishanunua vifaa.
Ya uongo.
Kwa hayo majina ambayo mmenionyesha sio Alisale nani, ni uongo mtupu. Kwa hiyo nimeona kabisa kuna namna hapa sasa namtafuta bi mkubwa. Nasikia mama sio nakaa wapi huko. Naenda kukaa na mama yangu kama wiki tu pale, ananituma tuma nini, naosha vyombo nini.
Nini kilikwamisha? Nini kilikwamisha collab?
Si ndo nakuomba sasa njia kwenda kupata collab hapo hapo mama yake mzazi hali tena naenda kama mtoto fulani, mtoto wa anasema mtoto wa nini?
Mtoto wa kambo.
Mtoto wa yani anatokea pembeni kusabu. Afu mama mimi ananikubali. Kwa hiyo yule bwana atoboi. Yaani atoboi, yani ukimfikia bi mkubwa atoboi.
Shukrani sana kwa Dullah, hongera sana na kutakia kila la heri. Ngoma kali, ubunifu mzuri, video kali nimeipenda. And by the way unaendelea kufanya ubunifu pia mwingine, nimeona kwenye kama hivyo gari pia moja kali sana. Na tunaamini ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuja kuwa kubwa. Kuna lolote unaweza ukashare na mafans wako?
Mimi nachoweza kuambia tu sasa hivi waende YouTube, waandike Dullah Makabila, alafu waandike Madi, wakutane na ngoma yangu mpya. Alafu kingine bwana, natoa nyimbo pia wiki ijayo.
Back to back hiyo.
Back to back vipi? Ile nyimbo ya Alikiba mimi nani, nyimbo ya Madini nimeleta tu Umbea. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ya mtu, yani mimi kama nimekuja kuwadokeza wanangu.
Kumbe.
Kwa wiki ijayo natoa kuna mawili, naweza nikafanya collaboration au nikatoa peke yangu.
Safi.
Lakini collab zinahitajika katika kukuza muziki, zinahitajika collab, inahitajika collab ya Dullah na Ali, inahitajika collab ya Dullah na Sholo Mwamba, inahitajika Dullah na nani, Dullah na Meja Kunta, Dullah na Pateni. Yani muziki inabidi imbwe. Waswahili wanakuambia ni muziki tu, ni muziki ifanyike. Yeah.
No, yeah. Safi. Basi tunasubiria kama mashabiki tuendelee kuenjoy mziki mzuri na mnavyoachia magoma ndio mnatufanya tuendelee kubang na madj wanaona tunaongeza playlist bana, au vipi? Sasa before kuipiga hiyo goma ya Madi ya Dullah, natamani to pay bill kidogo. Betika wako nao sisi wanafanya way kuna hela hapa, hey, easy hapa, easy hapa. Kwa hiyo tuwasikilize kwanza Betika one more time. Halafu tukisharejea tutakuja kusikiliza Madi ya Dullah Makabila. Endelea kutusikiliza sisi The Throne, tuko hapa na asante sana kwa Dullah Makabila.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.